Kubwa na wajuza kuwa tumempoteza mzee wetu Khamis Korongo muda huu Mwananyamala Hospitali.
Yaani mnakataa tamaduni za wazee wa zamani, lakini mnakumbatia misemo yao. Sasa sijui ni kwa nini mnakataa tamaduni alafu misemo yao mnaifuata. Kwa nini?
Mzee Khamis Korongo ni mwigizaji mkongwe katika tasnia ya filamu Tanzania ambaye alicheza filamu mbalimbali enzi za uhai wake kama filamu ya Msungo ambayo alicheza na MadebeLidai. Pia alicheza filamu ya Mgeni wa Kijiji akiwa na marehemu Mzee Jengua.
Kama hataki kwenda kituoni.
Sawa, liko lakini una uhakika maana kabla ya hatujaenda kwenye mipaka wenyewe, maana ikishindikana inabidi tuende maeneo tukaangalie ili ni kweli hapa kwako, hapa kwake. Maana sisi kama mnagombana ndio alikuwa ndani mkaongopeana.
Alizidi kupata umaarufu alipocheza kwenye filamu maarufu ya Nabii Mswahili ambayo alicheza kama Mzee Mswahili ambaye alikuwa baba wa Nabii Mswahili. Pia alicheza tamthilia ya Suluhu akiwa na MuhogoMchungu pamoja na wasanii wengine.
Ninawaasa binadamu wote duniani, watu mkikosana, ima mmezaliwa marafiki, mashehe, labda watu wa yani nyumba za ibada, basi mkikosana kaeni kikao, mmalizane, mpatane, mtafute suluhu, ili mtakutana Mwenyezi Mungu kule mbele ya haki wote, kila mtu asiwe naye msina magomvi.
Mzee Khamis Korongo amecheza filamu mbalimbali na kukutana na wasanii mbalimbali katika safari yake ya uigizaji. Hakika Mzee Khamis atakumbukwa haswa kwa ucheshi wake na maneno yake ya busara katika tasnia ya filamu na jamii kwa ujumla. Mungu amlaze mahali pema peponi. Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia gusa alama ya kengele hapo juu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Asanteni.